Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi chetu cha MCL Talk ambapo tunakutana na watu mbalimbali katika jamii yetu ambao tunaweza kufanya nao mahojiano kuhusiana basi na fani wanazozifanya kama ni wanasiasa au mambo mengine katika jamii. Leo studioni nipo na mwanadada ambaye anaitwa Sofia Mbimbi ambaye tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na nini hasa anafanya katika nchi yetu. Studioni utakuwa nami Harriet Makweta, karibu sana. Sofia Mbimbi kama ilivyo jina lake ni mtu ambaye si maarufu sana, lakini ni mwanamke wa kwanza kuingia katika ardhi wanaita underground au kufanya kazi chini ya migodi. Sofia Mbimbi hakuanzia hapo. Sofia Mbimbi alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya rasilimali watu, yani HR, lakini baadaye aliamua kugeuka na kuingia katika fani hiyo ambayo ni nadra sana kukutana na wanawake ambao wanafanya shughuli hii. Leo tuko naye katika MCL Talk na tutazungumza naye ili tuweze kujua zaidi kuhusiana na fani yake hiyo kwa sasa hivi. Sofia, habari yako?
Salama sana, habari za majukumu?
Salama na hongera sana kwa kazi yako.
Asante.
Sofia, watu wengi sana watapenda kufahamu kuhusiana na namna ambavyo wewe ulianza kufanya hii kazi yako. Kwanza kabisa tueleze karia yako mwanzoni ilikuwaje, lakini kitu gani ambacho kilikusukuma wewe sasa ukaamua kufanya kazi chini ya migodi?
Asante kwa swali. Kwanza kabisa nimeanza kufanya kazi mining, kwa maana kwamba kazi za migodi, mwaka 2013 niliajiriwa Tanzanite One Mining Limited nikiwa kama HR clerk, ni ofisi ya rasilimali watu. Lakini baada ya miaka 3 pia nilitamani kufanya kazi underground, kwa maana ya kuwa kuzama shimoni na kufanya kazi ambazo wanafanya akina kaka ama wanaume.
Ilikuwaje kwaje sasa, hem tuelezee. Ilikuwaje kwaje mpaka ukaingia huko sasa? Ilikuwa rahisi?
Haikuwa rahisi actual, lakini ni kitu ambacho kilikuwa ni matamanio yangu kabla hata ya kuajiriwa pale. Ilikuwa ni matamanio yangu siku moja nifanye underground, siku moja nifanye mining, siku moja niwe mwanamke wa pekee, niwe mwanamke ambaye nitakuwa mfano, nitaigwa. Lakini nitaigwa katika yapi? Katika mazuri, katika kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo ilipelekea mimi kutafuta kazi Tanzanite One, baada ya kupata, kufanya HR na mpaka kupelekea basi kufanya underground.
Sawa sawa, hebu tueleze sasa, kwa mara ya kwanza sasa unaingia underground ilikuwaje, na labda namna ambavyo uliruhusiwa, kwa sababu lazima kulikuwa kuna process fulani na wanawake walikuwa hawaingii. Kwa upande wako hali ilikuwaje mpaka ukaruhusiwa kuingia chini?
In short, kwanza haikuwa rahisi. Nimeshatangulia kusema haikuwa rahisi kufanya underground. Kwa nini haikuwa rahisi? Unaona kwamba hakuna historia ya kina mama au akina dada ama wanawake kufanya kazi underground. Kwa hiyo ilikuwa ina changamoto sana. Wakati namfuata mining manager wangu, wakati huo alikuwa ni Engineer Modest Apolinari, ambaye kwa wakati huu ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita pale. Alipata uteuzi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo wakati huo alikuwa bosi wangu. Kwa hiyo nilimshirikisha hili jambo kwamba bosi, ninatamani kufanya kazi underground. Na aliniuliza maswali. Kwanza, kwa nini? Na ni kitu ambacho hakuna mwanamke anafanya. Kwa nini wewe? Utaweza? Lakini jibu langu lilikuwa ni yes. Na yeye aliniuliza, unataka kujaribu? Nilikataa, nikamwambia mimi sitaki kujaribu, nataka kufanya. You don't want to try? Nikamwambia nataka kufanya, sitaki kujaribu. Kwa hiyo walikaa vikao na watu wengine, mabosi wengine, wengi walionekana kupinga kwa sababu kwanza hapakuwa na hiyo historia ndani ya Tanzanite One ama ndani ya migodi ya Mererani. Kwa hiyo wengi walipinga. Watu wengine wenye uzoefu wa miaka mingi walisema haikuwahi kutokea. Sasa vipi leo tuone mwanamke? Vipi tufanye kazi na mwanamke underground alafu yeye yuko peke yake? Na ukiangalia jopo kubwa ni wanaume. Itakuwaje? Na kwa nini? Kwa hiyo bosi wangu alikutana na maswali mazito. Lakini kwa kuwa tayari nilikuwa nimeshampa kwamba ni kwa nini nataka. Kwanza kabisa iliniumiza kwamba ni kitu ambacho tunacho Tanzania peke yake. Duniani ni sisi tu Madini ya Tanzanite, tuna migodi hii ya Tanzanite, lakini ni sehemu ambayo tunaona wanawake tungeweza kujivunia tukatembea kifua mbele kwamba tuna vitu vya madini haya, lakini pia wanawake tunafanya, kwa sababu iliaminika kwamba duniani kufanya kazi migodi ya Mererani ama kufanya kazi tu Mererani ni mazingira hatari na mazingira magumu, lakini unajikuta kwamba si kweli. Kazi ni kazi. Kama Mungu amekuumba uko sawa, huna ulemavu, you can do anything, unafanya. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, usichague, unafanya.
Okay. Labda kwa upande wako kilichokuvuta zaidi kwenda kufanya kama sababu ambayo umeelezea, je, ilikuwa ni kuona kwamba kwa nini wanawake hawaingii au ulikuwa unataka kwenda kupata uzoefu kwamba nini zaidi kinafanyika kule chini?
Kikubwa zaidi kwanza nilikuwa nakimbizana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tufanye kazi na tusichague kazi. Kwa hiyo wakati nafanya HR niliona pia naweza nikafanya underground kama watu wengine. Siwezi kuchagua nikaishia kufanya kazi za ofisini, nicheze na kompyuta tu peke yake, ama nikadeki, ama nikapike. No, hata ile ambayo ina watu inasadikika kuwa ni kazi ngumu sana, pia naweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ilinipelekea kuwa very strong, na hata nilikuwa nikifanya interview na viongozi wangu wa kazi, hawakuwa na cha kupinga kwa sababu nilikuwa very straight na nina uhakika kwamba naweza kuifanya.
Tuelezee sasa hali ilikuwaje kwa siku ya kwanza unaenda underground? Ilikuwaje?
Siku ya kwanza kwanza I was very happy. Nilifurahi mno kwa sababu ni kati ya ndoto zangu ambazo nilikuwa natamani zitimie. Kwa hiyo siku ya kwanza kwanza nimepewa PPE, kwa maana kwamba hizi safety boots ambazo ni gumboots kwa Mererani, overall, mkanda, helmets, miwani, gloves, mkanda ule wa kufunga unaruka juu. Hii yani ile tu kupokea zile PPE ilikuwa it's more than happy. Nilifurahi mno. Ya kwanza hiyo. Ya pili, wakati ninapanda kwenye skip, kwa maana kwanza kiberenge ambacho kinakwenda underground. Kwanza nilimwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu umekamilisha, umetimiza, umenipa kile ambacho nilikuwa ninaomba kila siku. Kwa hiyo nilipanda kwenye kiberenge na tulikuwa na kina kaka. Kwanza ile tu kuingia ndani kwenye ukumbi ule ambao tunajiandaa kusali na nini kwenda underground, akina kaka wengi walionyesha kufurahishwa, wengi walifurahi, yani walinibeba. Yes, kwamba okay, sasa tuna mwanamke na ni huyu tunakwenda naye. Kwa hiyo watu waliona okay, kumbe wanaweza. Kwa hiyo ilikuwa very very happy for everybody there.
Ilikuwa ni usiku au mchana? Ulikuwa muda gani?
Ilikuwa ni day shift, ilikuwa ni mchana. Siku ya kwanza ilikuwa ni mchana.
Sasa ile hatua sasa kutoka juu kwenda underground ilikuwaje? Ulikuwa umeshawahi kupata ile hali ambayo unajisikia unapokuwa unashuka chini au ilikuwaje? Na ilikuwa ni umbali wa kama kilomita ngapi au futi ngapi kwenda chini?
Kwa kweli ni mbali, tukihesabia ni kama viwanja 8 vya mpira, 8 mpaka 9 vya mpira kutoka surface to underground. Kwa hiyo ukiangalia ni mbali. Ni mbali. Nafikiri ni hata zaidi, ni mbali kiukweli. Kwa mimi, kwa sababu nilikuwa na utayari na nilikuwa na ile shauku, let me go, na kwenda. Kwa hiyo nilikuwa very strong, sikuogopa. Wakaka walifikiri nitakuwa na hofu hofu na nini, kwa hiyo walikuwa wamenizunguka wengi wananikea, lakini nilikuwa hapana, ninakwenda. Kwa hiyo nilikwenda, sikuwa naogopa, lakini mazingira yalikuwa ni mageni kwa sababu ni mara ya kwanza. Unajua unapita hivi kwenye reli, huku ni mwamba, huku ni mwamba, huku ni mwamba, alafu ni giza nene mno. Lakini tuna tochi. Kwa hiyo nikawa natamani nifike hapo mwisho, alafu niseme yes, I'm here.
Sawa. Kwa siku ya kwanza ulipofika, lakini kitu kingine ambacho tunahitaji kufahamu, je, haukuwa na uoga kwamba kule chini wapo wanaume watupu na wewe ni peke yako mwanamke? Haukuwa na uoga?
Kwa mimi hapana. Na kwa nini hapana? Kwa sababu nilikuwa na utayari huo na tayari nilijua hakuna mwanamke mwingine anayekwenda. Kwa hiyo ni mimi peke yangu. Na kama ni mimi peke yangu, ni mimi peke yangu. Kwa hiyo nilijiamini. Na kiutaratibu na sheria za kazi ama sheria za kampuni zilikuwa zinanilinda kama mwanamke. Sheria zile ndogo ndogo tu kwamba hakuna mwanaume anayeruhusiwa kukubugudhi ama kukukashfu ama lugha zile mbaya mbaya, ilikuwa hiyo hakuna hata wakati nafanya surface. Kwa hata underground watu walikuwa na respect.
Na unaona kwamba wanaume walikuwa yani ni more than respect kwa kweli. Waliniheshimu na wakaniheshimu kweli kweli.
Sawa, tuelezee sasa, baada ya kufika underground, shughuli zako za kila siku zilikuwaje?
Baada ya kufika underground, shughuli zangu kwanza, mimi nilikuwa ni winch room operator. Kwa maana kwamba winch room ni sehemu ambayo nina operate ile skip ya kwenda underground ambayo inapeleka watu, some materials, kutoa material, production, uzalishaji ukifanyika, hiyo ndo tunatumia kupanda juu watu, anything kutoka underground to surface, surface to underground, vice versa. Kwa hiyo nilikuwa ninafanya winch room, nilikuwa ninafanya banks.
Sasa ili kumtafsiria vizuri mtazamaji akaweza kuelewa, ukizielezea zielezee na kwa Kiswahili ili watu waweze kufahamu vizuri.
Okay, tunapozungumzia winch room ni eneo ambalo linakuwa na simu, linakuwa na hizo mashine, kwa maana kwamba kuna gia, kuna breki, kuna alarms, vitu vingi ambavyo vyote vina operate huo mgodi, vyote vinanifanya mimi niweze kufanya kazi zangu, unaona eh? Lakini nikizungumzia banks ni sehemu ambayo tunapata makutano ya watu pale ndani kabla ya kushuka shimoni. Hapo banks lazima tunakutana, tunapeana taarifa, tunasali, kuna sehemu pia ya kupokelea simu kutoka underground to pale mpaka winch room. Ya kwa pia nilikuwa nafanya pale, lakini pia sikuishia hapo. Underground kule nilikuwa ni onsetter.
Ambayo ni
Onsetter kwa maana kwamba nilikuwa ninashughulikia usafiri, yani chochote ambacho kinahusu kutoka underground kwenda surface na ambacho kitatoka surface kuja underground. Kwa hiyo chochote ambacho kilikuwa kinafanyika kilikuwa chini yangu. Kwa mimi nilikuwa na operate simu zote pale, nilikuwa na operate skip inapokuja, ninabonyeza kengele kwamba okay imefika, ninaangalia namba ya watu kwenye skip kwa sababu safety ni kitu cha kwanza kwenye mining, safety. Kwa hiyo lazima niangalie idadi ya watu. Kama jamaa aliyoko juu amezidisha watu, lazima nitapiga simu kwa nini walizidi. Lazima atawajibishwa. Lakini pia wakati wa watu kupanda, lazima nitaangalia idadi ya watu ambao wanapanda. Hakuna kuzidisha idadi ya watu. Ama material, kuna kiasi cha material ambacho unapaswa kupakia ukiwa kama on-setter. Hizo ndo shughuli ambazo unapaswa kusimamia na usalama wa pale center ambapo wewe unaoperate shughuli zako.
Okay, sawa. Sasa kwa faida ya watazamaji, licha ya hivi shughuli zote ambazo umezielezea, kuna baadhi ya picha kadhaa ambazo tumeshawahi kuziona zinakuonyesha ukiwa kwenye miamba na mashine unachimba, uko na chepe na nini. Hem, tuelezee na hiyo kwa upande mwingine.
Wakati nikiwa underground sikufanya kazi peke yake kama onsetter ama banks ama winch room operator. Lakini kule underground pia nilifundishwa kazi nyingi sana na kina kaka pamoja na viongozi wangu wengine. Ikiwepo ni katika kuoperate jackhammer. Jackhammer ninazungumzia ni mtambo ambao unaokamata na kuchoronga mwamba. Na inatumia nguvu kweli kweli. Lakini niwape big up sana wanaume, ni watu ambao wanapenda kujitoa, kuona mtu anafanya, kuona mtu anaweza. Na niliweza. Lakini pia nilikuwa nafanya kazi mgodini, kwa lugha ya mgodini tulikuwa tunasema kuuza kiroba. Kwa maana kwamba ni mifuko inajazwa mchanga na ule mchanga ni una maji maji. Kwa hiyo ni mzito. Kwa hiyo tukisema chepe mbili, yani zile beleshi, koleo zile mbili, unyanyui Juliet. Lakini nilikuwa napiga paka tatu na mnarushiana kwa maana kwamba mmeunga mstari, kwa hiyo mnarushiana, mnapokezana. Kwa hiyo ni it's very sharp, very sharp. Kwa hiyo unanikuta nimeloa jasho, nimetota mwili mzima.
Na katika kitu kingine, chini underground kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea. Licha kwamba kunakuwa kuna uchimbaji wa dhahabu, kuna uchimbaji wa tanzanite kama hivyo na vitu vingine, lakini huwa inasemekana kwamba kunakuwa na kama dhuluma fulani kama nini, yani kama vile madini haya, yani of course sijajua vizuri, labda wewe tueleweshe, kuna hivyo vitu underground huwa vinaendelea, na labda ukiwa kama Mtanzania umewahi kuchukua hatua gani?
Yani kama dhulma kwa maana kwamba watu kuiba na nini na nini. Okay, kwa mfano wakati nipo Tanzanite One pale, majangili wapo kiukweli, kwa sababu kuna migodi jirani, migodi midogo midogo, ambao mgodi mama ulikuwa ni Tanzanite One Mining Limited. Lakini kuna migodi mingine midogo midogo. Sasa inapokuwa underground kule kuna mitobozano, kwamba mwenye mgodi huyu anakuja anapiga moto anatoboa mpaka anawakuta hapa, na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo lazima kuwe na security ya kutosha. Kwa hiyo wakati mwingine unajua, huyu anataka, huyu anataka, huyu anataka, alafu wewe ndio mzalishaji mkubwa. Kwa hiyo haikuwa rahisi pia kwa Tanzanite One kuvuka hatua, lakini ilikuwa it's very hard time.
Majangili walikuwepo. Na mimi nikiwa kule underground walikuwepo pia. Lakini nilikuwa nimeamua kufanya kazi underground, nimeamua kufanya kazi kama mwanamke Mtanzania, lakini kama mama ambaye ninajielewa nafanya nini na nina nguvu ya kufanya jambo hilo. Kwa hiyo nilikuwa very strong na tayari nilikuwa nina, kabla ya kwenda underground unapewa training, lazima kufundishwa ya underground kuko hivi, kuna haya na yale na yale. Kwa hiyo nilikuwa na mbinu zote. Kwa mimi binafsi haikunipa shida. Nilikuwa nafanya kazi zangu vizuri kabisa kwa kushirikiana na security pamoja na watu wengine.
Okay, sawa. Sofia, tunaomba pia utuelezee. Sasa kuna kipindi mgodi wa Tanzanite One ulifungwa. Baada ya hapo ilikuwaje kwa upande wako? Je, uliendelea pale? Yaani je, uliendelea katika mgodi mwingine au ilikuwaje?
Ya, baada ya shughuli zetu kusimama, kwa maana kwamba mgodi haukufungwa. Baada ya Mheshimiwa Rais kujenga ukuta, kwanza tunamshukuru sana, maana tumedhibiti kwa kiasi kikubwa. Migodi mingi ili stop kidogo, kwa maana kwamba zipo shughuli za kiserikali ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa maana kwamba lazima miundombinu iwe mizuri, lazima ulipaji wa kodi ambao ulikuwa ni kipaumbele sana. Kwa hiyo unaona shughuli nyingi zilisimama simama na hata pale kwetu pia zilisimama. Kwa hiyo tukaambiwa tuende nyumbani mpaka hapo tutakapopigiwa simu. Kwa hiyo ni lini utapigiwa simu hujui, ni wakati gani hujui. Kwa hiyo nikiwa kama mwanamke, nikiwa kama mama, sikuweza tu kukaa nyumbani kwamba nasubiria simu ya Tanzanite One alafu ndo maisha yaendelee. Maisha lazima yaendelee. Kwa sababu lazima nitavaa, lazima nitakula, lazima wazazi, mtoto lazima atasoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi kile niliamua kwenda chuo. Yes.
Okay, ni chuo gani hicho ambacho ulikwenda na labda uliamua kwenda kusomea nini tena?
Nilikwenda Shinyanga, chuo cha mitambo ambacho kile ni chuo cha serikali pia. Kwa hiyo nilisoma mitambo yangu miwili kwa short course ambao nilisoma excavator machine, lakini pia nilisoma motor grader. Yes.
Na labda baada ya hapo sasa shughuli zako ziliendeleaje? Hii mitambo ambayo umeitaja watu wengi umeongea, lakini huenda wanaijua lakini hawaifahamu vizuri. Je, ulipractice wapi au baada hapo ikaweje?
Kwanza nikisema excavator nafikiri kwa lugha ya mtaani ambao wengi wataelewa ni mashine zile zinazofanya kazi barabarani ama migodini, lakini wanaita kijiko. Excavator lenye mkono lile. Hilo. Kwa nafikiri hapo hata ndugu mtazamaji ama mama Mtanzania ama binti wa Kitanzania ambaye unatizama utakuwa unanielewa kabisa kwamba nini maana ya excavator. Lakini pia motor grader ni mashine ambayo ni huwa inatumika mara nyingi barabarani ya kukata barabara, ama Kiswahili cha maopereta wengi watakuwa wananielewa, tunaita jembe kati.
Okay.
Tuna jembe pale katikati pale. Ina virungu vingi mno. Kwa hiyo ile mashine pia ni ngumu kidogo. Si rahisi. Na unaona watu wengi akina mama ni wachache. Kwa Shinyanga kwa short course nilisoma peke yangu. Nilikuwa na historia ya mwanamke mmoja Mganda aliwahi kusoma pale Shinyanga miaka kama 10 iliyopita. Alafu nikaja mwanamke wa Tanzania ambaye ni mimi. Kwa hiyo nafikiri mtazamaji atakuwa amenielewa motor grader ni nini na excavator ni nini. Yes.
Okay, sawa sawa. Na baada ya hapo, je, uliweza kupractice kazi hii sehemu nyingine yoyote?
Ya baada ya kumaliza Shinyanga VETA niliomba kufanya fieldwork. Kwa rahisi mimi kupata ka fieldwork pale GGM. Kwa nini haikuwa rahisi? Kwa sababu wanasema kwanza mgodi uko very busy, and it's true, mgodi uko very busy. Lakini hawakuwahi kumpa mwanafunzi yoyote kwenye operations, kwa maana kwamba kwenye hiyo mitambo ama shimoni ambao mimi nilikuwa nafanya ni open pit. Vipi mwanafunzi ushuke na mashine mpaka shimoni kule open pit? Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi. Ilikuwa ina changamoto pia, kwa maana kwamba hatukuwahi kuweka mwanafunzi ama kufanya na mwanafunzi kwenye hizi mashine. Sasa vipi wewe alafu bado ni mwanamke? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu.
Kwa bado ilikuwa ni ngumu. Hebu tuambie sasa, katika hiki kipindi chote ambacho unafanya hizi kazi ambazo ni ngumu, ukiwa kama mwanamke, changamoto zipi hasa unakutana nazo?
Changamoto zipo kiukweli. Zipo, lakini ukijua unafanya nini, huwezi kuona kwamba zina kublock. Never, never. Kwa hiyo changamoto kwanza ambazo nilikuwa nakutana nazo nikiwa underground. Unajua si kila mtu anakubali kile ambacho mwanamke anakifanya.
Kuna wale tu ambao wanaona ni mwanamke na hawezi. Lakini unapofanya, si kujaribu, unapofanya alafu ukaweza, mtu ana feel shame. Anaona aibu kwamba nilikuwa nasema hawezi, lakini anafanya kuliko mimi. Anakukimbia, anakuogopa, anakurespect. Kwa hiyo changamoto ambayo nilikutana nayo, kuna akina kaka ambao walikuwa wanaona huyu hawezi. Lakini wakati wa kufanya kazi, nilikuwa nafanya kazi kuliko wao. Na ikapelekea wao kuwa wananiescape. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya, kwa nini ananikimbia? Alafu tuko kwenye kazi kweli kweli. Anakimbia. Anakimbia kwa sababu alisema huwezi, lakini umefanya kuliko yeye. Alafu ni mwanamke. Yes.
Sawa. Kwa sasa hivi labda tuzungumzie katika hali halisi ya wanawake wa Kitanzania. Wengi wanapenda kazi hizi za kukaa ofisini, kazi za kukaa kutulia. Tukizungumzia ujasiriamali pia wanataka kufanya kazi ya ujasiriamali zile ambazo sio za heka heka, kama unavyojua kuna wanawake wengine wanabeba matunda kichwani na nini na nini.
Yes.
Hebu waelezee wanawake labda ni siri zipi za mafanikio ili mwanamke aweze kupata mafanikio, ajitoe vipi katika utendaji kazi?
Labda kwa mimi ningeweza kuwashauri akina mama, akina dada, mabinti ambao wanaenda kukua sasa. Hakuna kuchagua kazi. Yaani tena niwahakikishie kabisa, fanya kazi. Hakuna kazi ngumu. Kama nimeweza kufanya kazi underground, Mererani, ni pagumu, lakini nimefanya na nimeweza. Lakini leo nina operate mitambo, motor grader, excavator. Si rahisi, lakini nafanya. Vipi wewe ushindwe na Mungu alikuumba pengine una viungo vyote? Kwa nini ushindwe? Huna sababu. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba tuache tabia ya kusema hizi ni za wanaume, hizi ni za wanawake. Yaani ningetamani siku moja rais aseme hakuna cha mwanamke na cha mwanaume, kazi ni kazi. Na anasema. Kwa nilitamani siku moja awekee mkazo kwamba yani tuondokane na hiyo dhana ya kuona kwamba we are very special more than. Lakini wakati unajiona wewe ni special sana, lakini bado una maisha ya dhiki, ya shida, kwa kujiona wewe special. Lakini mimi ambaye naona niko okay, niko sawa, maisha yangu yanakimbia, ni mazuri. Kwa hiyo ni waasi tu kwamba hakuna kuchagua kazi, watu wafanye kazi.
Sawa sawa. Na tukirudi katika upande mwingine sasa, kwa upande wa maisha yako sasa halisi, hizi shughuli unazozifanya ni ngumu na vitu vingine. Vipi sasa kwa maisha yako ya kawaida, Sofia ni mtu wa namna gani?
Kwanza Sofia ni binti mrembo. Cha kwanza.
Nakuona.
Yes, kwa sababu watu wanafikiri ukifanya hayo makazi basi utakuwa wewe huonekani mrembo, ule urembo wako, udada wako, mwanamke wako unapotea. Lakini hapana. Watu wachukue mfano kwangu. Mimi ukinikuta kazini, nipo kazini kweli kweli. Nimevaa sura ya kazi. Lakini ukinikuta mjini kama hivi, I'm very beautiful. Kwa hiyo kuna wakati wa kuwa serious na kazi. Na huwezi kuharibu urembo wako. Yaani Mungu alituumba sisi wanawake wote, nasema wote, sisi ni warembo na ni warembo tu. Hata ufanye kazi ngumu kiasi gani, you still beautiful. Kwa hiyo watu walikuwa wanawaza wakati natoka mgodini, sasa huyu amefanana na akina kaka, itakuwaje? Lakini nikiingia bafuni nikitoka, ana surrender, ana appreciate.
Tofauti.
Kwa hiyo kina dada tusiogope, tufanye.
Okay.
Umeumbwa vizuri, just do it bwana. Don't try, fanya.
Fanya, usijaribu lakini fanya.
Yes, usijaribu, fanya kazi.
Okay, sawa.
Yes.
Sofia, labda ungetuambia wewe ni mwenyeji wa wapi na umezaliwa katika familia namna gani na ni familia ya watoto wangapi?
Okay, kwanza kabisa mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, lakini baba ni kutoka Iringa, mama from Somalia, Mogadishu. Lakini ni mtoto wa kwanza katika familia ya baba na mama yangu, lakini pia ni mtoto pekee kwa baba na mama yangu. Yes.
Okay. Labda sasa utuelezee kwa upande wako, je, umeolewa, una mtoto na maisha yako yakoje pia?
Kuolewa bado, sijaolewa. Bado, kuolewa bado, kuchumbiwa bado, lakini one day lazima itakuwa hivyo. Na nina mtoto mmoja Wa kike, she's very beautiful. Na nampenda mtoto wangu anaitwa Anita, Anita Charles.
Okay.
Yes, nampenda mno.
Okay, sawa. Shukrani sana. Na katika kitu kingine labda kwa kumalizia tu, kwa upande wako wewe unawashauri nini sasa wanawake kuhusiana na hizi kazi za migodi? Kwa sababu wewe umeshafanya na umeona.
Yes.
Je, wanawake wanaweza wakaenda wakajoin kule, au kama mwanamke anataka kwenda kujoin kule anatakiwa ajipange vipi au awe na malengo gani ili aweze kufanikiwa?
Yani okay, kila kitu katika maisha yako ni plani. Ni vile wewe utataka maisha yako yaende, yatakwenda. Ukitaka kuwa lazy, maisha yako yatakuwa ya hovyo tu. Ukitaka kuwa tegemezi, utaishia kuwa tegemezi. Lakini ukitaka kupiga hatua kama mwanamke, utakwenda. Kwa namna gani basi? Kwa kufanya kazi. Sidhani siku hizi tunaona wanawake wengi ile kuombaomba visenti senti kidogo inaenda ikipungua. Wengi wanatafuta vya kwao. Manake mimi binafsi sijisikii nikaomba hela, labda nataka shilingi 10,000 please ya kwenda saluni. I have my job bwana. Ninafanya kazi. Tena mimi ni very expensive. Siwezi eti 10,000 na kuomba for what? I'm very expensive. Kwa sababu ninayo, nafanya kazi, nina jasho langu. Kwa hiyo hata unapoamua ngoja nimpe Sofia 10,000 ya saluni, unajipanga kwamba Sofia anaingiza 10,000 mara ngapi? Kwa hiyo nikimpa hii moja inakuwaje? Utajipanga. Kwa hiyo akina dada tujiwekee tabia ya kuona kwamba tuwe na vya kwetu ni bora zaidi kuliko vya kupewa pewa. Na hivyo ukiangalia kwamba kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni kufanya kazi.
Thanks.
Lakini tuna mwenzi vipi kama tutafanya kazi? Na tunaona siku hizi wanawake tunapewa kipaumbele, lakini sijui tunakwama wapi tu. Ni hii nguvu na naamini tunazo. Mbona mimi nikaweza? Kwa nini mtu mwingine ashindwe? Kwa hiyo rais anachokisema kwamba tufanye kazi, tukifanya kazi tunapiga hatua. Ni kweli. Mimi nimeona. Yaani tusiwe waoga wa kazi. Kazi haiui. Sijui nani aliwahi kufa kwa kufanya kazi. I don't know.
Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo ninamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kauli zake. Mimi huwa ananibariki mno. Huwa ananibariki sana pale anaposema Watanzania tufanye kazi. Akina mama fanyeni kazi. Hata una biashara ya kuuza nyanya, pambana. Uza kadri uwezavyo. Pigania hicho cha kwako. Unauza mchicha unatembeza kwenye kapu, kwenye karai. Do it mama, fanya. Usiogope kwamba wataona nauza hii na mimi ni mrembo. I'm so beautiful lakini nazama underground. I'm very beautiful lakini naendesha zile mashine. Tena bila shida na nafanya kuliko akina kaka. Sasa kwa nini uone aibu kufanya cha kwako ambacho kinakuingizia shilingi mbili yako? Do it. Usijaribu, fanya. Kwa upande wangu ningeiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia rais wetu John Pombe John Magufuli kwamba aone wanawake tunaweza na tunahitaji support ya kutosha. Tunahitaji vitu vingi kama akina mama. Kuna mabinti ambao wanakuwa, tunahitaji support ya serikali kweli kweli. Pawepo na sheria ambazo zinaturuhusu akina mama kufanya kazi kama hizi. Na akina mama watajitoa pale ambapo serikali itasema yes. Ninaamini kabisa hakuna ambaye atarudi nyuma. Ukiangalia huku mbele tunakokwenda, lazima tufanye kazi shilingi ipatikane. Kwa hiyo nimwombe sana Mheshimiwa Rais kwamba atuwekee mbinu nzuri kabisa ambazo zitatuwezesha kina mama wengi kufanya kazi kama hizi na tusiogope. Na naamini kwa mfano wangu mimi, Mheshimiwa Rais mwenyewe ameshaona kwamba kina mama tunaweza na hatuogopi, na atatusapoti kwa hali yoyote ile, atakuwa pamoja na sisi.
Okay. Okay, shukrani sana Sofia.
Thank you very much.
Karibu tena MCL Digital.
Asante.
Subscribe MCL Digital.